Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu naitwa Brown Msagati. Karibu katika kipindi chetu cha Get Insight. Tumeombwa kufanya pia kwa Kiswahili. Kuna watu ambao vile vile lugha ya kigeni hawaisikii vizuri, lakini sio kwamba hawaisikii vizuri, watu wengine wangependa pia kusikia kwa Kiswahili. Na mimi nimekubali, kwa maana mimi mwenyewe pia ni Mtanzania na naongea Kiswahili, na Kiswahili ni lugha yangu, naipenda. Lakini tunakutana kwa sababu broadcast yetu inakwenda mbali kupita nchi nyingine. Ndio maana tulipenda pia kusema kwa Kiingereza ili watu wengi waweze kusaidiwa kulisikia neno la Mungu. Dhumuni letu kubwa ni kwamba kusaidia mwili wa Kristo uweze kukua, mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa kile ambacho unakisikia ndani yako kufanya, fanya, kwa maana ni Mungu anakuwa anasema na wewe katika hilo, katika kufanya. Kwa hiyo tumesikia ili tuweze kushirikiana maneno ya Mungu pamoja na watu wa Mungu ili waliweze kulijua neno la Mungu na waweze kufaidika kwa kile Yesu Kristo amekileta. Sasa katika lile somo letu ambalo tulikuwa tunalizungumza kwa lugha ya Kiingereza, leo hii tunakwenda kulizungumza kwa lugha ya Kiswahili. Lakini tunaenda moja kwa moja kuanzia na hadithi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3. Tumeongelea habari ya kuhusu kiumbe kipya na jinsi gani ya kufanyika upya. Katika hii habari tunaona kabisa kwamba Yesu Kristo katika Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, palikuwa, Biblia inasema hivi, inasema palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nicodemus, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nicodemus akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ameuliza swali Nicodemus, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Kwa maana ilimchanganya Nicodemus, hakuelewa kitu gani Yesu anaongea. Lakini Biblia inaendelea kusema, inasema awezaye kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Sasa nataka upate pointi kutoka hapo kwamba anauliza inakuwaje mtu kuingia tena tumboni kwa mama yake akiwa mzee. Lakini Yesu anamwambia usipozaliwa kwa Roho na kwa maji huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Labda limekuwa ni swali ambalo unajiuliza katika swala la kuzaliwa mara ya pili. Katika kuzaliwa mara ya pili hatuzaliwi katika mwili, kwa maana mwanadamu yuko katika sehemu mbili. Tukiangalia katika Warumi 1, Warumi sura ya kwanza, Yesu Kristo alikuja, alizaliwa katika mwili kwa jinsi, alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, lakini alihesabiwa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo unaona mwanadamu yuko katika namna mbili, yuko katika mwili na yuko katika roho, lakini roho ndio inayotia uzima. Sasa tunazaliwa mara ya pili katika roho, hatuzaliwi mara ya pili katika mwili. Na ndio maana Nicodemus ilimchanganya aliposikia statement mara ya kwanza. Akasema inakuwaje? Mtu unaingia tena tumboni, unazaliwa tena? Hapana, tunazaliwa katika roho, watu wa Mungu. Tunazaliwaje katika roho? Nataka twende katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya kwanza. Kama una Biblia yako twende moja kwa moja pamoja na mimi ili tuweze kusoma pamoja. Warumi sura ya kwanza, tuanzie katika ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa alihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Unaona, Yesu Kristo alikuja katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Lakini Biblia inakuja inasema, inaendelea nasema kwamba na kudhihirishwa kuwa na uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Amina, watu wa Mungu, kwamba Yesu Kristo katika roho alikuwa ni mwana wa Mungu, alizaliwa kwa roho ya Mungu. Ukisoma katika Yohana 4 mstari wa 24 inasema nao, wanasema Mungu ni roho na watakao maabudu watamwabudu katika roho na kweli. Sasa unaona kwamba tunakuwa na ushirika na Mungu katika roho. Biblia inaendelea kusema, inasema kwamba lakini hii roho ni ya utakatifu, na ndipo ukombozi ulipo. Nataka umaki hiyo kitu. Anasema Anasema kwamba kwa jinsi ya roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Kwamba tunajitiisha kwa imani. Lakini nataka nikwambie kitu, kwamba tunamwabudu Mungu katika roho na tunazaliwa katika roho, mara ya pili katika roho. Kwa hiyo ile kuzaliwa mara ya pili tunazaliwa katika roho. Na ukisoma katika Yohana 6:63 Biblia inasema maneno haya ninawaambia ni roho, na Mungu naye ni roho. Alafu anasema maneno haya ninawaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa maana hiyo kuna maneno ambayo ni roho alafu ni mauti, lakini maneno haya ni roho alafu ni uzima. Sasa tunazaliwaje mara pili? Tunazaliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, anatuzaa katika roho. Roho tunaozaliwa nayo ni roho ya utakatifu. Biblia inaendelea kusema, inasema hivi, katika yeye tulipokea neema na utume, mataifa wote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambalo katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Sasa unaona kuna watu ambao walikuwa sio watakatifu, ila Mungu aliwapenda ingawa walikuwa na dhambi, ili wao nao waje kuwa watakatifu kama vile Kristo alivyokuwa na roho ya utakatifu. Hapa sio kwa kuiga. Hapa inatakikana kweli nguvu ya Roho Mtakatifu ikubadilishe katika roho, ili upate kuwa na roho ya utakatifu, ile roho ya zamani ipate kuondoka. Lakini kuna sehemu moja pia nataka nikushirikishe, inasema katika ile sura mstari wa 9, anasema katika mstari wa 8 Biblia inaendelea inasema hivi. Paulo aliandika hii Warumi, anasema kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Kwa maana Mungu nimwabudie kwa roho yangu. Watu wa Mungu, hatumwabudu Mungu kwa kichwa, kwa akili, na hatuzaliwi mara ya pili katika mwili, bali tunazaliwa mara ya pili katika roho. Na roho hiyo utakaozaliwa nayo ni roho ya utakatifu, ambayo roho hiyo ni Mungu mwenyewe, ambayo roho hiyo ni maneno matakatifu. Maneno matakatifu ndiyo roho takatifu. Inatokana na wewe unasikia maneno ya aina gani, inatokana na wewe unasikia nini. Kile unachokisikia ndicho kitakachokujaza. Kile unachokisikia ndicho kitakutengenezea mazingira ya kuwa vile kinachosema. Sasa ninaongea hivi kwamba nataka leo nikufafanulie kwamba tunazaliwa katika roho, tunazaliwa katika roho, na roho inayozaliwa nayo ni ya utakatifu, na Mungu ni roho, na watakaomwabudu watamwabudu katika roho. Na Paulo anasema hapa, kwa maana Mungu nimwabudie katika hii Warumi 1 mstari wa 9, nimwabudie katika roho yangu, katika injili ya mwana wake. Kwa hiyo unaona kwamba tunamwabudu Mungu katika roho, tunazaliwa katika roho. Kwa hiyo haya mambo ya wokovu na kuzaliwa upya sio swala la mwilini au swala la kuzaliwa katika mwili, bali ni swala la kuwa na roho mpya ya utakatifu ya Kristo Yesu. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Sasa watu wa Mungu, nataka ukatafakari maneno haya leo, kwamba wokovu tunazaliwa katika roho, kwamba tunapokea roho ya utakatifu, kwamba kwa mfano mimi Brown kwa jinsi ya mwili nimezaliwa katika ukoo wa Msagati kwa jinsi ya mwili, ila katika roho nimezaliwa kwa jinsi ya nimezaliwa katika kwa roho kwa roho katika jinsi ya kwa jinsi ya roho na Roho Mtakatifu. Yani nasema kwamba nimezaliwa katika roho kutokana na roho ya Kristo. Kwa hiyo nataka uangalie kwamba wokovu upo katika roho, na roho ni maneno. Tutaendelea wiki ijayo kwamba tutaeleza jinsi gani yanavyoendelea kuwa kwamba tunazaliwa katika roho na tunakuwaje. Nataka leo ukayatafakari maneno haya popote unaponisikiliza, popote uliposikia ujumbe huu, ukatafakari na ukasome hii mistari tena ukatafakari, ili Mungu aendelee kusema na wewe. Na tunataka wewe uweke komenti zako, uweke hapo, kila ukitaka kuchangia unaweza kuchangia katika webu yetu. Ubarikiwe mtu wa Mungu na kutakia siku njema. Kwa heri.